Yes, so welcome guys, this is K4 Entertainment, and before tuanze manze jo, lazima tuwakumbushe like, subscribe, share, comment, tell a friend to tell a friend. Spread the word out there ifikie other people about us and see how things go. So this is something that has been going on for the past one week, and I would also like to share my simple findings about it, some few things here and there. So it was around one week, that is last week on Saturday, date 7. Cyprian Nyakundi tweeted, "Breaking, a popular ex-influencer, Albert Ojwang, was picked up from Migori by DCI officers on Saturday afternoon and driven to Nairobi, booked at Central Police Station in the evening. This Sunday morning, he is dead. Police say he injured himself at night and died while being rushed to Mbagathi Hospital." Yes, so this thing was first spoken by Cyprian Nyakundi on X about the death of Albert Ojwang. Na story inatokea ni about that Ojwang alikuwa na tweet. You know, X, bora uko na password ya msee, mnaweza tweet the same time on different phones. So huyu msee walikuwa na share the account. The account which so far has been deleted. Haiko. Hata ukienda kusearch hautaipata. So the thing was, alikuwa ametweet akisema about the DIG, that is Eliud Lagat. And after that tunasikia Sunday msee amededishwa. But before adedishwe, he made some few calls to friends, wife, juu ako na mtoi na bibi, is the only child. Alishikwa huko kwao Migori, akaletwa Nairobi, akadedishwa. So things started escalating fast and some police officers have been caught. This is, for example, the OCS Central Police Station, Talaam, James Mukhwana. There was pia ule msee mwenye alidelete story ya CCTV footage, alisema alilipwa 3K, but I don't think huyo msee ako na makosa yote because huyu ni msee amekuja kufanya kazi. Sasa ukiita msee kwako akufanyie kitu, hataanza kukuuliza ati why, mbona anafanya hivi nini nini. Huku nje sasa ni kugumu, na ukilipa msee akufanyie kitu kama hiyo, why not? Huyu si ni expert, amesomea hizo vitu, kudelete kwani itamshinda? Yes. So going on, the police, the National Police Service made a statement and said that Albert Ojwang died after he was taken to Central Police Station, and si ati alipigwa akadedishwa ama nini. The police clearly said, here's the statement, clarification on the death of Albert Omondi Ojwang. The National Police Service, NPS, has noted reports circulating on social media regarding the death of a suspect allegedly in custody at Central Police Station. And Ojwang was lawfully arrested. Yes. For false publication and placed in custody. While in custody, the suspect sustained head injuries and after hitting his head against the wall. Police officers on duty promptly noticed the injuries and rushed him to Mbagathi Hospital, where he was pronounced dead on arrival. This was signed on June 8th, that is last week on Sunday. Now, walidhani these people, watu watanyamaza vile wamezoea kunyamaza, but no, people came out, they wanted to know the truth. And in everything you do, lazima tu kweli itajulikana. So after some nini nini, pia the IG of police Douglas Kanja alicome out akasema, oh, Albert Ojwang alijidedi, reports inasema alibang his head on the wall akadedi. But after some few days he came out again to apologize for saying that he misled people about Albert Ojwang's death. So the truth is out, na pia story inaendelea tu ku unfold slowly by slowly, and before things it will be known, na ule msee tu alimdedisha obviously lazima atashikwa. So juzi, the DCI officer Mohamed Amin, Murkomen and IG Douglas Kanja were in parliament, where they said, oh, the Albert Ojwang story yake ya kudedi, about his booking and nini nini. Let's listen to some part of DCI Amin akiongelea about story ya Albert Ojwang.
At 01:35 hours. The same PC Mohammed Hilo Abdullahi again made an entry in the occurrence book. What did he say? Now, duty officer IP Nganga and the cell sentry PC Kimani have visited the cells and found, and I'm reading verbatim, more.
You have the extract of the OB, the one you are referring to.
Yes, we have.
You can supply the same to us.
Yeah, we can Yeah.
Yeah.
I'm just reading for purpose of the Hansard.
Okay.
And have found most of them well, apart from the last cell where he found a prisoner, namely Albert Omondi Ojwang, who was alone in his cells, making a lot of noise while kicking the cell walls.
Yes, so hapa hivi anajaribu kusema that during at 1:35 hours Central Police Station officers found Albert Ojwang alive in the cell, injured. So anasema alipatikana kwa cell. Kwani how special is somebody that anawekwa kwa cell yake peke yake? You know this thing vile wanasema, they are contradicting themselves. The more they speak, the more they release the evidence. But sasa pia jana usiku there was some CCTV footage that was released from Mbagathi Hospital. CCTV footage of Albert Ojwang last moment confirmed that the police knew he was already dead and taking him to Mbagathi was just a cover. Let us watch the CCTV footage.
Kwa taarifa hizi kwa ishara. Na mtazamaji, runinga ya Citizen imepata picha za kipekee ambazo zinaonyesha namna maafisa wa polisi waliomfikisha marehemu Albert Ojwang katika hospitali ya Mbagathi hawakuwa na haraka licha ya madai ya polisi kuwa aliondoka kituo cha Central akiwa na majeraha yaliyohitaji huduma za dharura. Kanda hiyo imethibitisha polisi walichukua zaidi ya dakika 20 kumpeleka katika chumba cha dharura ambako wauguzi walithibitisha tayari alikuwa amefariki kabla ya kufikishwa hospitalini. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Kanda hii ya CCTV katika hospitali ya Mbagathi inapata gari la polisi
20 kumpeleka katika chumba cha dharura ambako wauguzi walithibitisha tayari alikuwa amefariki kabla ya kufikishwa hospitalini. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Kanda hii ya CCTV katika hospitali ya Mbagathi.
So hapa hivi kwa CCTV inaonyesha 06/08/2025 Sunday 01:35 34. Hiyo ni saa 7 usiku na 35. And what did Amin say? That at 1:35 the police found him in his cell making noise and kicking. This is 1:35, the police vehicle is arriving at the hospital, at Mbagathi Hospital. Acha tuendelee kusikiza. Kenya jo vile tunaelekea.
Mbagathi inapata gari la polisi likiingia ndani ya hospitali polepole saa 7 na dakika 35 usiku wa manane tarehe 8 mwezi huu. Maafisa watatu wa polisi wakikaa mbele ya gari wakishuka, wawili wanasimama kando na kuanza kujadiliana na kuondoka kwa mwendo wa aste aste wakifuatwa na mwenzao. Nyuma ya gari hilo marehemu Albert Ojwang anasalia bila ya kuangaliwa na yeyote.
So polisi wamefika, is it in Mbagathi Hospital, si ndio? Kufika hapo hivi they come. Unajua bedhe ukishikwa na polisi, I don't think kama uko nyuma unaachwanga unakaa peke yako. So hao walimleta wote wakiwa wamekaa mbele, yeye alikuwa nyuma peke yake. Nobody to check on him. If he was alive, hakuna vile angeacha huko peke yake. Because unajua msee anaweza ruka kwa gari na kutoka mbio.
Shughuli iliyopaswa kuwa ya dharura ikionekana kujikokota licha ya maafisa hao kufikisha Ojwang waliyedai alikuwa na majeraha mabaya. Picha za ndani zinawaonyesha maafisa hao wakienda kuzungumza na wauguzi ndani ya hospitali.
Dakika 2 baadaye wanaondoka nje ambako CCTV inanakili wakizungumza na simu. Wanarudi tena ndani na kuondoka nje tena. Wakati huu wote mmoja wa maafisa hao akizungumza kwenye simu. Baada ya dakika 10 hivi, mwendo wa saa 7 na dakika 46 usiku
That is 10 minutes before first they remove him from the vehicle. Juu alimleta 1:35, saini 1:46. If this somebody who was alive na alikuwa na he needed emergency care, ukifikanga usiku kwanza msee unaendanga emergency door, unawachilia huku unapiga tu kwanza ni mapolisi, sirens zingekuwa zinapiga hapo hivi, anaingishwa anamleta on a stretcher na manurses ndo anamkujia. Acha tuendelee kusikiza.
huo, maafisa hao watatu wanaonekana wakitoka ndani ya hospitali na machela ya kumbeba Ojwang. Kwa dakika zingine 10 wanajitayarisha kumuondoa Ojwang ndani ya gari la polisi, wakiitisha usaidizi wa mlinzi wa hospitali. Takriban dakika 24 baada ya kufikishwa, ndipo wanaingizwa ndani ya hospitali. Hapa wanampeleka sehemu ya wagonjwa wa dharura ambako kwa dakika 10 walisalia ndani. Saa 8 na dakika 10 maafisa hao wanaondoka na mwili wa Ojwang baada ya hospitali kuthibitisha alifikishwa akiwa tayari amefariki. Mwendo wa saa 8 na dakika 15 usiku wa manane, gari la polisi linaondoka hospitali ya Mbagathi ikiwa imebeba mwili wa Ojwang. Kanda hii ikiwiana na ripoti ya hospitali ya Mbagathi iliyosema Ojwang akifikishwa alikuwa tayari amefariki, kwani alikuwa na majeraha mabaya na mwili ulikuwa baridi. Kanda pia imethibitisha kando na polisi kusema alipelekwa hospitalini saa 7 na dakika 39. Marehemu Ojwang aliwasili saa 7 na dakika 35 na kupelekwa ndani ya hospitali zaidi ya dakika 24 baadaye. Matukio yanayoibua maswali chungu nzima na kudhihirisha wazi huenda Ojwang alifariki mikononi mwa polisi katika kituo cha Central.
Yes, so hata hapa hivi kuna ripoti ya Mbagathi. Anasema incident report at accident and emergency room, Mbagathi Hospital, date 8 June 2025. Name Albert Ojwang, gender male, above name patient brought in by policemen from Central Police Station at about 2 a.m. On examination, he was unresponsive, no spontaneous breathing, no cardiac activity, entire body was cold, face swollen, multiple bruises, scalp cut on the parietal occipital, bruises on the limbs. Patient brought in dead. Notification of death form filed. Policemen advised to go to KNH police station and go to city mortuary thereafter. This was reported by Mbagathi Hospital. Time brought in 2 a.m. The above named male was brought in by police officer from Central Police Station, unconscious and responsive. No. They suspect him to have sustained self-inflicted injuries while in their custody. On examination, the head, face was swollen with blood oozing from the back of the head, mouth and eyes. On examination, no sign of life were noted. No cardiac activity appeared to be notable. The medical officer on call assessed the male and confirmed it to be a corpse brought in dead. A notification of death was filed and a copy handed to the police officers who were informed to proceed with the corpse to Kenyatta Police Station for reporting and then the mortuary of their choice. Yani hata unaweza shangaa because this is a story that msee amededishwa na polisi. The police are yani tu hawako story zao. So the big question is, before they took him inside the hospital, who was this that they were talking to on the phone for about 24 minutes before they could actually take him in? So that is the big question. Now, previously there was a officer who was arrested, Mukhwana, and then the OCS of Central Police Station, that is Talaam. But sasa there was a tweet made by Aoko about the whereabouts of the OCS Talaam. I'll read it. Haya, Aoko News Desk bring you an update. The woman who was with OCS Talaam the night Albert was Booked at Central is called Mercy. She works with KRA. She says her OCS and another friend of hers left the station at around 8 p.m. They went to a pub called Kabunde just next to Wilson Airport. We demand CCTV footage from Kabunde. At around 9:30, Talaam received a call and put it on loudspeaker. I hear calls zake ukipiga anaweka loudspeaker. The other caller identified himself as Sigei and said they have brought a suspect. Talaam said he'd handed over the station duties to his deputy Ng'ang'a. That is the deputy OCS anaitwa Ng'ang'a. Around 3 a.m., Ng'ang'a called akasema, "Boss, there is a situation and it doesn't look good." Talaam then dropped Mercy kwake and headed to the station. OCS was arrested under doctrine of responsibility, but that night alikuwa ulevi na kudinyana. He was nowhere near the station. Right? So stories zinasema the OCS was nowhere near the station, but sahi ashashikwa, ako Lang'ata police station. So after this CCTV footage was released, now they are waiting for another CCTV footage from Kabunde. Is this Kabunde? Yeah, Kabunde. And then it will notify that yes, the OCS was not at the station at the time of death. Now here is another story. Why did the IG Douglas Kanja, DCI Officer Mohamed Amin and Murkomen, they were in Senate, grilled about the story of Albert Ojwang? Amin, all of them, before you speak, you are sworn in. If you are a Muslim, by the Quran; if you are Christian, by the Bible. Now, the penal code of where you lie under oath, before you lie under oath, is givingly said knowingly, the penal code cap 63, that's perjury under penal code section 108, punishable by up to 7 years in prison under section 110. Knowingly giving false testimony in or for the purpose of a judicial proceeding constitute perjury, punishable under section 110 by up to 7 years imprisonment. This is the DCI Mohamed Amin, IG Douglas Kanja and Kipchumba Murkomen. Because hakuna vile utasema au polisi waliwadanganya. Obviously, they know the truth and there is somebody they are protecting, because the story that led to the death of Albert Ojwang ilikuwa story about that alipublish about some information about the DIG, that is Eliud Lagat. Where is Eliud Lagat in all this? Is silent. What has the president spoken about? Alitoa tu statement some other day akisema, oh, sijui sorry about nini nini nini, all that. Up to sahi hakuna story ingine ameiongelea. So how these people are they going to, is there any action going to be taken against them? First, for lying. Second thing, they know the truth but wamenyamazia story kama hiyo. And as the more time goes by, story inaendelea kukua leaked. Na by the end of maybe this week, the truth will be known. Pia OCS for Central, that is Talaam, amesema he was not there. Hiyo story yote yeye anaekelewa as a scapegoat. Pia Mukhwana anasema yeye pia anaekelewa as a scapegoat. Will we see justice? We don't know yet, but this hawa si wako kwa power sahii, they think power is theirs hadi ile siku watadedi. One day utatoka hapo hivi na people will deal with you, because killing jo, hiyo si story nzuri. But yeah, let's wait and see tuone if action will be taken against them. Let's wait and see, but we hope for the best. Na pia the streets wamesema watu wanatokea on Tuesday, that is on Thursday pia walitokea. And then I don't know kama ni government ama ni the Nairobi County government, whereby they brought in some cars wakisema protesters walileta kuichoma, but at this we see ilikuwa gari moja Wells Fargo and then ingine ilikuwa, is it Corolla or what? So gari ya Wells Fargo ilichomeka. Have Wells Fargo released any statement about their car being nini? No. And we all know Wells Fargo inakuanga ya kubeba mzigo mostly vitu mob mob, saa ingine maybe even money nini, and gari kama hiyo obviously haiwezi kosa maskari ndani. So hakuna vile utasema ati tu wasee walisimamisha kwa barabara wakaichoma. This were car that was salvaged Zilikuwa zimekuwa salvage, ziko huko written off, wakaleta hapo hivyo wakawekwa zichome. But they don't, they think this is the 1990s whereby people used, there was no simu hazikuwa hivyo mob and anything they told the people watu wangeamini. But sahii hii vitu imechangamka. Sahii kitu inafanyika 1 minute, it is all over the internet. So let us think before doing some stupid thing. Justice must be found. Justice be our shield and defender. Yes, so this is K4 Entertainment. We'll continue updating you on the news about ALBERT OJWANG'S death and many more to come. But I hope justice is found, his family, and is buried to rest well. So yeah, tunamalizia hapo, but we'll see again. Like, subscribe, share, comment, tell a friend to tell a friend. Yay! That is it for now. See you on the next episode. Boom.